Nyikanet, asante sana.
Asante sana. Thank you so much, principals. Mwende tu, lakini mjue kuna assignment za pia nyinyi nyingine ngumu sana. Hiyo airtime lazima mtalipa. Ama namna gani? Niko na assignment nataka nipe hao. So kwanza nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya county mzima, kwa niaba yangu binafsi, family na entire residents of Elgeyo Marakwet, including wale wameketi hapa wote wangetaka kuongea, lakini mimi nitawasema kwa niaba yao. Nataka nikuambie pongezi sana Kevin. Wakati tulikuwa tuna watch juzi on Sunday, tulikuwa na MP ya KNO, tulikuwa na speaker, so tukasema wacha tuone na kila mtu tukitoka church function. Mimi nikitoka Kipchawat na nilikuwa Catholic Kipchawat, sikuwa najua wajomba yako wanatoka Kipchawat. Nikaambia watu mniharakishie mbio, naenda kuwatch Kevin ambaye anaenda kuvunja record, na hiyo ilikuwa saa 8, saa 8 wakati anataka kuanza. So wakati tuliona everybody in the room alisimama kwa heshima yako kusema huyu kijana, we never believed. Kwanza ulikuwa umeenda kidogo wakasema ametoka out of record, alafu kidogo ati amerudi record, alafu tukaona umeongeza mbio. Mimi nikasema Mungu ako na huyu mtu. Na wakati nilikuwa nakuona kwa London, huyu mtu ni rafiki yangu sana. London nilikasirika sana wakati alikuwa anakimbia London Marathon, alikuwa within record. Nikakuja kuuliza baadaye, nikaambiwa ni kama coach hakueleza ama manager hakueleza yeye ako within record. Cham komi biik chemi tai yo cham komwoe kole choko kimi record. Akere le kuya mamwochi weri kole mi record. Nemi yu. Akawacha hiyo record ya London. Kumbe Mungu alikuwa anapanga aende wapi? Aende huko Chicago, aende alete record ambayo alibakisha 35 seconds akuje chini ya 2 hours. 35 seconds. Na hiyo 35 seconds Kiptum, wewe ulipoteza wakati ulikuwa unafanya fanya hivi. Wakati ulikuwa na ama namna gani wananchi? Nikwambie ukweli. Unaona wakati wewe ulikuwa unataka kuwin, wewe unataka kuinua mkono. Sasa sisi naona wewe unataka kuvunja record na wewe unainua mkono. Tulitaka uinue mkono baadaye ama namna gani? Sasa hiyo piga kwa na pesa mmoja wewe ni kumnyia uleji, mnataka leji mkono siku nyingine. Ngotara korok kana ne? Ngotara alafu afanye nini? Ili to save time tuende 2 below 2. Tukienda below 2, hiyo kitu tunakula mpaka Yesu arudi. Ama namna gani? Mimi nataka ikuwe mpaka Yesu arudi. Ama ni inde lokit kabisa ne tun. Yemwa kele kimi Kiptum, uye bajare tae, kele chini hiyo lok amweze toa siku nyingine. Ama namna gani? Ona na kuja kwa lazima kumwa kitu kele Kiptum kwa lazima kele bunu Elgeyo Marakwet. Bunu Chepsamu. Ona na Chepsamu milele au to ke Kiptayat. Akoi Kipsengwet kemwa kele mi Chepsamu anan ne. So tunakushukuru na tunakutakia kila la heri. Tunapongeza family, Mzee Kalulu, original coach, tunakuambia pongezi. Na mama bibi yake Kevin, tunasema pongezi. Hata watoto wadogo very sharp children walikuja Iten, wanaingia ofisi ya gavana bila kuogopa. Nikajua hao watoto they are very proud like their father. Tunasema pongezi. Kwa Chepsamo angefika huyu kijana hapa kama ingekuwa usaidizi yenu nyinyi watu wote. Makosani chi nekikokochi Kiptum bei, makosani chi nekikotoret eng oret, makosani akot chito nekikowirta koet eng oret nekilobate saa zingine komi koi oret kowirta akole sikobun lagok ko Kiptum cham kobune yoto kotraineni. So kiyoe akwek boisiet akokochi encouragement. Na washukuru nyinyi sana, na nilisema wakati walisema Kiptum anashuka, nikaambia huyu CEC na tupongeze huyu CEC, nikaambia nataka nifike Chepsamo kama watu yangu wanapiga sherehe polepole wakingoja Kiptum. Na nashukuru sana. Sijui kama hii sherehe ilifanyika ama haikufanyika. Kama haikufanyika mimi nafuta yeye saa hii hapa, alafu mimi nakwenda. Ama namna gani? Sikeche nakwenda kwa kazi na hata so tulikuwa tunataka hivyo because of what? Tunataka tu encourage watoto wote wenye wanakimbia kwa Elgeyo Marakwet waende wa win. Nilikuwa na hesabu 60 marathon zenye tuko nayo kwa dunia. We have over 100 marathons every year. Every marathon we can win up to 10 million. So tukisema 100 marathon, each one up to 10 million, kila mwaka tunaweza leta 2 billion ikuje Elgeyo Marakwet ya winning ya marathon. Na hiyo ni marathon peke yake. Na tumekasirika raundi hii, tunataka tuchukue, hatutaki kuchukua tena marathon peke yake. Tunataka tuvunje record hata kama kwa 50 meters. Tunataka tuvunje record yote kutoka chini mpaka juu. Ama namna gani? Tunataka tu kazi yako kama na kila wiki, kila mwezi ni kureceive watu. Hatuwezi kuanza ng'ombe ya kuchinja kila siku. Ama namna gani? Ili tulete mali na tukue recognized. Sisi ni kaunti kidogo ambayo watu wanadharau sisi. Wanasema ile watu ya Marakwet huko, Elgeyo Marakwet, Keiyo, huko huko, hiyo watu kidogo hiyo.
Walikuwa wanadharau sisi, hata pesa ya CRA wanaweka sisi huko chini. Lakini round hii tunataka tu force. Saa zingine hata mtu akitaka kufunikia chini, tokezee kama Kiptum, unalazimisha, akitaka kukasirika hakuna. Sababu wewe ume. So mimi nataka sasa tutumie athletics tukae juu ya kila mtu na tukalie kila mtu. Alafu mimi nikifika State House hata mimi nafungulia mlango direct. Nauliza wewe unajua mimi natoka wapi? Polisi nafungua njia peke yake ama namna gani? Wanaambia fungulie huyu sababu utasumbua watu. Hiyo mtakuwa mnanipea ili maneno yenu inafika State House haraka haraka haraka. Alafu hata watu naheshimu mimi. Hapana, angalia tu mimi kama mtu ya kaunti kidogo. Nataka watu wakuwe wanaheshimu. Kutoka next week sijaenda Nairobi. Tangu wewe win sasa, kutoka next week nikienda Council of Governors, watu kwanza wanafungulia mimi, alafu mimi napita, alafu hao wakuje baadaye ama namna gani? Na akitaka kurusha mimi naambia wewe narusha champion. Wewe what are you trying to do bwana? So that we can be able to change. Kazi yangu kama governor ni kuinspire the young generation wajue ya kwamba it's possible and everything is possible under the sun. Huyu Kiptum, hata kama dunia yote itakasirika, hata nimesikia wazungu wamesema sasa tunataka tugawe categories ya marathon. Ati kuna marathon kwanza overall winner, alafu tuunde tena prizes ya wazungu ati na East Africa, sababu sisi tunakula yote. Wanasema tunataka category yetu ya sio ya East Africa, sababu wanaona sisi tunabeba. Tunawaambia waje hiyo mchezo, tunataka tubebe kila kitu kwa hii dunia, turudishe pande hii. Hata hao walicolonize sisi kwa miaka mingi, wakapeleka kila kitu, si ndio? So we want to say pongezi. Kazi yenye tutafanya sasa kama county ni mbili ama tatu, na ndio nataka niambie principals. Kazi ya kwanza, every primary school in Elgeyo Marakwet County, every secondary school in Elgeyo Marakwet County, we want to have one teacher who is passionate in athletics, akuwe coach wetu wa athletics. Tumepata pesa ya French government, wamekubali watu fund to train coaches. Kwa hivyo tunataka to train every school one teacher mwenye anapenda masomo kabisa, anapenda masomo pia na athletics. Alafu hiyo shule inaanzia kitu inaitwa athletics club. Mwalimu amesema kuna watoto watatu, hiyo ni kidogo. Tunataka tukue na karibu 20 30. Kwa sababu tunataka tu win hata ile race ya kilomita 1 huko Germany, huko ndani kwa kijiji. Ngire Chepsamo ni Germany olin, ngomi race kidogo, hata kama ni win 100,000 tunaenda kuchukua tunaleta hapa. We want to move every money across the world to come to Elgeyo Marakwet and want the world to come to Elgeyo Marakwet County. Hiyo ni number one. Number two, next month second edition. Tangu nikuwe governor ndio mjue nilikuwa nataka hii kitu kabisa. Nilikuwa nataka nikuwe governor ili niamshe hii vitu ya athletics. Tuko na Iten International Marathon next week, iko Iten, na mwenye ata kick off ni huyu jamaa ndiye atapiga bunduki pale Charorget, huyu Kevin. Ninaambia yeye umchunge ili vijana wakuwe inspired. Pia tunataka tuendeleze program zile ingine ya sports yote. Mpira, si mnajua kulikuwa na gavana ya raia ilikuwa inatembea tembea, pesa ilikuwa inatembea ovyo ovyo. Next year itakuwa kubwa zaidi. Ingawaje wamama wamenikasirikia kidogo, nitajaribu kutafuta ya wamama pia, ile ya wamama pia wacheze mpira yao ya gavana wa raia ili tusaidiane. We want to use sports to unite the county, we want to use sports to make money, we want to use sports vijana wetu wawache bangi, pombe, vijana wakuje wafanye kazi, wajikaze ili wakuwe matajiri, and then our boys continue working well, wasikuwa wanaharibiwa. So mimi sitaongeza mingi, niko na apologies ya waziri wetu Kipchumba Murkomen, ametumwa na rais nje ya nchi na ameniambia immediately ana land anakuja kutafuta Kevin, tutapeleka Kevin kwa State House kwa president wakati waziri Murkomen atafika. Wale Kevin keit yoto kesome Kipchumba chichi tofauti, alafu akelechi makimwoe chito State House anan ne kisome Kipchumba chichi tofauti akebe kesom president. So tutapeleke kesome Kipchumba chichot taban anan ne koketar kesome Kipchumba ko ng'alekab ortinwek cho komwoe akwek eng yu. Atinye ane tingo kidogo, much makesom Kimeli tinget eng kap Chepkorir kidogo nyokotoret kotoret Bwana Leng kidogo eng yu. Amuch kechop achek kidogo ak Bwana Leng ak MCS chong yu. Alafu keba koritab Kipchumba kotoret oret age. Alafu keba boiyot anyun nebo maiyek. Makicheng kiy nekisome okere akwek biikab Chepkorir en Chepsamo, so mwoiwech ale ngoit ako mamwoe inendet akanye mwoe Kiptum amu kiiywei Kiptum siku hiyo kokwong. Kila ane mwanasiasa kele hii gavana anasumbua kwa watu anan ne. So amache sikuye komwa Kiptum kityo kole boiyot kokimoche siribwo biikab Chepsamo ne.
Ale pesa kama ngoliot kabisa kama biik. Ale kabunu makamite yo. Makami ak anan ne. Akonfirm kityo boyot alechi ine na anajua Kiptum na Kiptum ni kijana yake nyumbani kwa sababu president anatoka hapa nyumbani. So tunataka tukushukuru na tutafikisha hiyo report ya watoto wa hapa na tuambie watoto ya primary ya Chepsamo, watoto ya hapa ya secondary wanafurahia Kiptum na we want them to be like Kiptum. So tunataka tushukuru kwa hiyo. Ya tatu ni kwamba viongozi wetu, seneta wetu, nimeona mwakilishi wake hapa amesema pongezi Kiptum. Wa pili ni Ng'elechei, mheshimiwa, tulikuwa naye Sunday Kipchawat kwa wajomba yako, amesema pongezi pia. Watatu ni MP wetu, mtu yake hapa nini, tumeongea naye amesema alienda China, not China, Japan. Na is coming, I'm told he is going to arrive tonight. Anasema pongezi, angekuwa hapa na sisi. Tuko na MP wa Keiyo North Kipsanai, tulikuwa na yeye siku hiyo ukikimbia, anasema pongezi. MP wa Marakwet West ni committee ya education na anasupport maneno ya mashule, anasema pongezi. Na pia MP wa Marakwet East Kangogo Bowen anasema pongezi. Chris Kiptoo ambaye ni Bigabore Ngunye, ambaye ni PS wetu wa pesa, anaenda China, kuna mahali anaenda kazi China na amenipigia anasema pongezi Kiptum amu chitab oret kimongen ale inye biikab oret ng'ung chemi biikab oret anan mama so kole kitupche kimwoe kole kitupche. So amesema pongezi na amesema nda China, akirudi atakuja kukusalamia sawa sawa. Na salamu unajua inakuja na maneno na muna ende lolet nebo Kenya kongeit akine ilechi kidogo koleji nawech koret. Kwa hivyo kwa kweli biikab Kaptugul, ile maendeleo yote nilipromise tutaendelea nayo sawa sawa. Tunataka tuambie kila family kwa Kaptarakwa Ward, every family in Kaptarakwa Ward, jaribu kuhakikisha ya kwamba kuna sheria inakuja, na sitaki mtu ya Kaptarakwa akuja asema gavana hakuniambia. Kama wewe ni ya Chepkorio, kila mahali usikuje kusema ukuambiwa. Tumesema raundi hii umaskini lazima ituache kwa lazima. Kwa komie, tumesema umaskini lazima ituache kwa sheria ile tunaundanga kila siku kwa county assembly ni kwa kufinya wananchi, ya kusema lipa tax, fanya hii, hata National Assembly fanya hii, fanya hii. Sisi tumebadilisha Elgeyo Marakwet na MCAs ikiongozwa na speaker wetu. Tunataka tupitishe sheria ambayo inaitwa Wealth Creation Bill. Wealth Creation Bill inasema bora unaishi Elgeyo Marakwet County, bora imenye Elgeyo Marakwet County, bora nebo Elgeyo Marakwet kityo inegei, ko lazima itinye kiy nekikure cash crop nusu eka nga. Ko ngometinye cash crop itinye teta nekonu 20 liters. Ko ngometinye teta nekonu 20 liters itinye ngokaik karibu 50 akoi 100 chekonu mayai 50 betut sinyoru siling 1000 betut agenge. Ko ngometinye noton neiye ketuiye Tambach prison irelaxan eng oloton. Kai kamwoiwok mapema simutai mele biik kokere ngo kiy nekilosmishoni biik kesopcho karkei ak chi nekilosmishoni ko kipsengwet. Kokiamuan kayai kunoto ako sikewal boisietab kijiji kosopcho biik. Amune samwa kole kaikai iwechigei Tambach anan area. Kaikai yundo amu ngimi area yu imi Chepsamo itembenoti eng barabara iwendi 7 Up korusin pikipiki. Ko ngorusin pikipiki ko ng'o neliponi school en bilit nebo sipitali? Ma biikab oret ako macham yoe kasi. Kinyorchin ano chepkondok makichongeni. Ko ngechongeni chito nemami kiy noe makakoma biik eng area anan ne? Lakini tokomi Tambach kotorise pikipiki man. Tos kotorise pikipiki? Konamin malaria anan konamin typhoid amu kebe cheyachen. Komemyeni ko ngimyan kemutin sipitali kelipan bill ako inye mecham itoreti biich eng area mami kiy neyoe. Ngimi Tambach tos namin malaria man? Maya kengen achek kele mi Kiprono Tambach, achek chekeboe lagok, achek chekeliponi school fees. Ngotepchigei olindo ngowalak ak kakesochi eng Tambach konyo anan ne? Lakini mautu mi pastaek ngo Juma chemi yu. Kisoun korok ko ngikoromitu kemutin Tambach itebi eng yundo. Bas kotoret koret akosop koret. Within 1 year tutakuwa tumekuwa matajiri. Nashukuru nyinyi kwa sababu mmekubali Pareto. Niliona juzi tulituma mbegu ya Pareto hapa na Leng nilituma yeye na alileta mbegu. Mbegu haijatosha, tutaleta. Hata mimi nimeanza kupata pesa ya Pyrethrum. Na nataka niombe nyinyi kila mtu akuwe na cash crop nyumbani sikewal maisha. Mami kiy nekararan, mami kiy neya kosir nyalil biik chok. So nataka niwashukuru na niwaambie tutashikana mkono. Kwa sababu biik nyu Kole lechi gavana leye kikoetat Kenya sine biikab Chepsamoinik. So amoche alecho kongoi missing soe boisioni kuni ko amu kikono nafas aeku gavana neng'wong nebo Elgeyo Marakwet. Ak kikolechok mamutok Kipsengwet amu imutok pasta. Amutok ane step moja oba tai kityo yo otestai eng maendeleo komutak Pastor Juma ak Reverend kebe tugul Kipsengwet anane. Ko ane ko kiamwa ale ngabendi Kipsengwet ko ngesomoni kainet nebo Elgeyo Marakwet. Amite ako Kiptum nguno kakonyor world record much ketoune kainet nenyi komakanyo gavana alechi aribu yoto anan ne. So ameche kebendi Kipsengwet ko kakayai boisiet kokosom akwek ole siribwech lagok chebo area. Ameche asom akolechok tun kenyor nafas age tugul ketoretigei tugul. Nita consider kwa sababu najua hapa hii area niko na records. Hakuna watoto ya hii area sana wameandikwa kwa county ama wameandikwa area ingine. So nganyoru nafas kidogo aribok, lakini ngoker ngotomi lekwan agenge netinye mwalimu nelekit eng area ini ocheng'wo si awechi koito. Sawa sawa? Ocheng'wo agenge kityo si awechi koito kidogo. Ko ngeba Kevin State House, Kevin imwoitoiwo ng'alechu ak inye. Ilechi nguyo mzee, mi kijanaek chemi gaa. Ateshi akine nguvu anane. Matekchi ng'weny yoto ako siketoret lagochu kwa heshima ya Kevin kwa sababu tumejua yeye leo. Kwa hivyo kwa hayo mengi nasema shukrani na nawatakia kila la heri, nasema Kevin pongezi. Nachukua fursa hii kwa heshima. Wapi DJ? Iko ngoma kidogo? Hatuwezi invite champion namna hiyo. Chame chame jo chame jo chame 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 jo chame kitai chame chame Kevin we chame jo chame chame chame.